Tuwe watendaji zaidi, sio tukio la kupatwa kwa jua kipete. Tukio hili la kupatwa kwa jua kipete lililotabiriwa na wanasayansi limetokea na kuteka hisia za Watanzania, ambapo wanafunzi nao wameweza kujifunza kwa vitendo. Recho Chizoza yeye ameandaa taarifa inayosoma kwako na Tamimu Adamu.
Tanzania leo imeandika historia kwa kushuhudia tukio adhimu la kupatwa kwa jua kipete ambalo kwa asilimia kubwa limepatwa huko mkoani Mbeya katika eneo la Lujewa, huku wakazi wa jiji la Dar es Salaam nao wakipata fursa ya kushuhudia tukio hilo. Miongoni mwa walioonekana kuvutiwa na tukio hilo jijini Dar es Salaam ni wanafunzi wa shule za msingi na sekondari. Licha ya kutokuwa na vifaa maalumu vya kuangalizia tukio hilo ambalo baadhi ya wanafunzi wamezungumza na Clouds TV.
Kupatwa kwa jua kutanisaidia kwamba kuna wanafunzi wengine hawajui kwamba ni kweli kupatwa kwa jua au uongo. Kwa hiyo leo tumeona live.
Tukio hili la kupatwa kwa jua inakuwa kama historia kwangu, kwa sababu itanisaidia baadaye, mwalimu akinifundisha nitakumbuka.
Baadhi ya wanafunzi hao wakaeleza namna wanavyofahamu tukio hilo, huku wazazi nao wakizungumzia kupatwa kwa jua.
Tukio la kupatwa kwa jua kwa huku kwetu naona kwa asiona ni kama hakuna tofauti wote na siku zote.
Mmoja wa wanafunzi wa shule ya sekondari ya Mama Salma Kikwete ametaja faida za tukio hilo kielimu.
Ule mwanga wa jua unakuwa ufikii kwenye gamba la dunia, kwa hiyo mwezi unakuwa unazuia na mwanga wa jua unafika kwenye mwezi au pitilizi mpaka kwenye dunia.
Nimeweza kuwaonesha uhalisia ya hilo tukio jinsi linavyoanza kutukia. Japo kulikuwa kuna mawingu, lakini kuanzia saa 4 na dakika 47 hivi tulianza kuona ile hali halisi. Kwanza lilipatwa sehemu ndogo sana kama 30%.
Licha ya kuwa na shauku ya kushuhudia tukio hilo, changamoto ilikuwa ni vifaa vya kutazamia jua ambavyo wengi wa wananchi hawakuwa navyo.
Na huko katika mikoa ya Njombe na Mbeya ambapo jua limeonekana kupatwa kwa asilimia 98, wananchi na wageni kutoka mataifa mbalimbali walijumuika kushuhudia tukio hilo la kihistoria la kupatwa kwa jua kipete lililoanza saa 4 na dakika 10 hadi saa 5 na dakika 58.